Na watoto mnaotoka Njombe, nendeni mkasimamie maadili. Kuweni mabalozi wa taswira nzuri ya mkoa. Usiende huko ukageuka kuwa kituko. Usiende Tabora ukaona sasa wewe sasa ni aliwatani, hausikii cha mtu, tutakurudisha Njombe. Na kule Tabora walimu na maafisa elimu mnaenda, kama mtoto mnaona kabisa kwamba anaenda kwenye misbehaving, utovu wa nidhamu, mrudisheni shuleni. Wala ambao wanatokea day scholars, maana ni kwamba anarudi nyumbani. Tusipate shida huko, mtoto ametoka hapa salama, anaenda huko, anarudi hapa, tunaambiwa tena amefanya hiki, ana kituko hiki, ana kituko hiki. Kwa walimu mnabeba dhamana ya watoto hawa, simamieni maadili na ninyi wenyewe kujisimamia, kila mmoja awe matron na patron wa mwenzake, kuhakikisha kwamba tunabeba haiba ya mkoa. Nia njema serikali ya kurudisha UMISETA na UMITASHUMTA kwenye mashule iweze kuwepo. Lakini kikubwa turudi pia na ushindi. Kama tunavyoagana leo, turudi hapa na vikombe kama mlivyovibeba leo. Lakini kwa yule mtoto aliyegani hapa, na tumeona shughuli nyingi za Mheshimiwa Rais anapozunguka kwenye mikoa. Mnaona saa hizi hizi kwaya za watu wazima sana, watu wameanza kuchoka kuziangalia. Saa hizi watu wanataka kuangalia new talents. Kwa mtoto kama huyu aliyeimba hapa na ile kwaya wale watu wa Mganda, tuna nafasi ya kuandaa watoto wa aina hiyo. Tunapopata hapa shughuli za kitaifa kama za Mheshimiwa Rais, the young talents wanakuja pale kuperform. Kwa hiyo tuna shughuli moja ya utiaji saini, nadhani mwisho wa mwezi huu. Huyu binti aliyeimba hapa kama atakuwa yupo amerudi, maana tutakapoenda Ludewa kule tumchukue mtoto, kwa sababu itakuwa ni tukio la live, ili dunia nzima wajue kwamba kuna mtoto ana kipaji cha kuimba. Lakini kama atakuwa yuko Tabora, ameimba wimbo mzuri sana, maafisa elimu mnaoenda, hebu hata wakati ule wenzake wako pale, mpeni fursa slot pale aimbe, kwa sababu talent lazima uionyeshe kwamba unayo. Talent ile sauti ambayo inaweza ikatoa hata kunguru kwenye shimo akatoka akaweza, kwani kuna nini huko? Ama hata ni mtoto wa Njombe anaimba vizuri, mpeni fursa. Lakini wale watu wa Mganda sijajua kama wanaenda au hawaendi, lakini pia wangepata fursa siku moja katikati ya macho ya viongozi pale wakaimba watoto wadogo, na mkaona ambavyo Mganda ni ngoma ya siku nyingi, lakini sasa watoto wana pick up na wako shule. Na sehemu nyingine michezo imerudisha watoto ambao ni watoro kuja kwenye shule. Mtoto ni mtoro lakini ana kipaji chake cha mpira, anaona hapa kuna fursa, akienda atapata nafasi ya kucheza. Kwa mimi niwatakie kila laheri sana walimu, wanafunzi. Safari ni hatua, Mungu awasimamie muweze kusafiri salama. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa nawatakia heri, na nitaona kama nitapata nafasi ya kumwomba waziri wetu wa TAMISEMI kwamba tuna watoto wetu Tabora, hebu naomba na mimi nipite pale niwaone. Na watakuwa kwa ngapi? Wanakaa mpaka tarehe ngapi? 26. Tutaangalia kama nitapata nafasi kwa kupita nikawaona nitapita. Ila otherwise kila laheri, kachezeni vizuri, nenda with
Naitwa Flavian Kitago, ni afisa michezo wa mkoa wetu wa Njombe, na leo tumekuwa na shughuli kubwa ya ufungaji wa mashindano haya ya UMISETA na UMITASHUMTA kwa ngazi ya mkoa. Tumekuwa na takribani wanafunzi 554 pamoja na walimu 41 kwa ajili ya mashindano haya ngazi ya mkoa. Lakini leo tumepata washindi wa michezo yote. Tumekuwa na michezo takribani 12, michezo ya mpira, lakini pia na michezo mingine ambayo inahusisha fani za ndani, ngoma pamoja na kwaya, lakini pia tumekuwa na wasanii wa kizazi kipya. Pamoja na hayo, tumepata washindi wa kutoka katika halmashauri zetu tofauti tofauti, na washindi hawa watakwenda kutuwakilisha mkoa wetu wa Njombe katika mashindano ya kitaifa kule mkoani Tabora. Watoto hawa watakaoenda katika mashindano ya kitaifa katika mkoa wetu, mkoa utafanikiwa kupeleka wanafunzi 107 ambao wataanza safari yao hapa mkoani Njombe tarehe 15 kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya ngazi ya taifa yatakayoanza tarehe 16 pale mkoani Tabora. Na kama mkoa kimsingi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa wa michezo karibia yote, kwa sababu mwaka huu tumeona kumekuwa na ushindani mkubwa sana katika michezo yote ukilinganisha na miaka ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo tunaamini sasa watoto wetu ambao tumewaandaa wameshindana na wameonyesha ushindani mkubwa, wameonyesha vipaji vyao, watakwenda kutupa ushindi mzuri kabisa sisi kama mkoa. Lakini pamoja na hayo, watoto hawa ambao wameshinda leo na tumewapa tuzo siku ya leo, waliochaguliwa kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya kitaifa watakuwa na kambi ya siku 4. Si kambi ya siku 4 ambayo wataendelea kufundishwa vizuri kabisa na walimu wao na makocha mahiri ambao tunao katika mkoa wetu na ambao tumewachagua watakaoenda kutuwakilisha kama mkoa. Watafundishwa mbinu zote na wataelekezwa namna bora ya kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi wa kishindo katika mkoa wetu wa Njombe kwenye mashindano ya kitaifa. Na sio hapo tu, tunahitaji timu zetu ziweze
Ni afisa michezo katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Kwa upande wa ruhusa kwa wazazi, sio wote wanaruhusu watoto waende kucheza. Kuna baadhi ya wazazi wengine wamekuja mpaka hapa wanafuata watoto wao, wengine wanawapiga mikwala, kwa nini mnaenda kucheza? Kuna wengine wanawaahidi kama ukiendelea na michezo sitakusomesha. Lakini hizo zote zilikuwa ni changamoto za wazazi wasioelewa. Lakini kuna mmoja aliyekuja, tumemwelekeza faida ya michezo, kamwacha mtoto wake ameshiriki mpaka mwisho. Kwa hivyo tunajua wazazi wengi wanajua kwamba michezo hii ina faida kwa watoto na pia ina faida kwa jamii nzima kwa ujumla. Hivyo basi sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa ipasavyo kwa michezo yote. Mpaka sasa hivi tuna washindi 107 ambao tunategemea kwenda nao kitaifa Tabora. Watoto hawa 107 ni mchanganyiko wa michezo yote kama mlivyosikia hapa wanapopata zawadi za vikombe, ambapo wamejiandaa ipasavyo. Yaani tumechukua cream tupu na tunategemea kwa mkoa wa Njombe mwaka huu tutaenda kufanya maajabu.
Kwa majina naitwa Neli Ndunguru kutoka shule ya sekondari Wanging'ombe. Tunamshukuru Mungu kwa michezo ambayo tumeiendesha ndani ya hii wiki, imeenda salama. Tunaahidi kwamba tutaenda Tabora tukaleta ushindi, ule ushindi ambao tutaurudisha huku utakuwa ni wa nguvu kazi imara. Kwa wanafunzi wote ambao wamejiandaa kwa ajili ya UMISETA huu, tunaamini kwamba wamejiandaa ipasavyo kwa ajili ya kurudisha heshima ya Njombe, kurudisha makombe yote ambayo yalichukuliwa taifa, tunaamini yatakwenda kurudi wakati huu.
Wanafunzi na walimu tusogee.
Asante.
Kwa maandalizi tumejiandaa vizuri sana, sio kidogo sana. Na kwa mimi na ushiriki mpira wa miguu tumejiandaa vizuri na tunaahidi kurudi na kombe la mpira wa miguu kutoka Tabora. Ukiachana tu na mpira wa miguu, michezo yote tumejiandaa vizuri na tuliweka kambi takriban miezi miwili nyuma. Kwa hiyo maandalizi hayo yanahamasisha matokeo positive ambao tutakwenda kufanya huko Tabora. Kwa hiyo tunawapa ujumbe mikoa mingine kwamba wanavyoenda kukutana na Njombe wajiandae. Sio kwamba tunawatishia, lakini ni ukweli halisi tuliokuwa nao. Kwanza tuna morali na hii michezo. Au mnasemaje jamani? Tulia. Kwa hiyo morali hiyo itatufanya sisi kwenda kushinda michezo yote.